Yesu akawaambia wanafunzi wake, unapofanya matendo ya huruma usiende ukipiga kanda. Leo hii kama kwa sababu nilikutana na ndugu yangu Peter na alikuwa mhitaji, nimemsaidia, alafu naenda nitangaza kila mahali. Unajua hata kama umemuona Peter leo kwa kanisa, imagine hangefika, mimi ndio nilipia yeye fare. So what? Peter, hata kama ningekuwa, by the way, unajua nimepeana mfano wako kwa sababu umekuja kivyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe unataka kueleza watu ndio wajue kwamba wewe ni mtu wa huruma sana. Wewe ndio unafanyaga mambo sana. Kumbe unapoteza. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo unapoanza kutangaza kusema ulifanyia mtu fulani kitu aina fulani, wewe unaharibu kitu kile unatengeza. Lakini hekima itakuelekeza na itakwambia kwamba kama ulimsaidia huyu usiseme. Na niliwaambia kwamba hata kama kuna msaada wote ambao tutafanyia watu hapa kati ya hii mambo ambayo tumefanya hapa ambayo inafanywa na watu wote, sitafanya, sitasema. Kisa na maana Mungu anataka huyu ambaye ni mnyonge ajisikie kibonge. Lakini nikija nimtoe ushi wake mbele ya watu kwamba yeye hawezi, anajisikia mnyonge kwamba hata yeye anajidharau. Na atasikia kwamba yeye hatoshi kukaa pamoja na katikati ya watu wengine. Lakini wakati ambapo umeomba msaada na hukusema, anajisikia kibonge akitembea na akikaa katikati ya watu wengine. Maana hamjui ijapokuwa ni fulani amemsaidia hangesaidika. Jana nilikuwa nahubiri katika graduation ya another daughter of a friend of mine, ni wakati wa deliverance pale Kahawa. So baba yake ni rafiki yangu, tunajua na kitambo, hata mama yake. So walinialika. Na mzee aliponialika kitambo na akanipa notice. Akaniambia nataka uje uzungumze katika graduation ya binti wangu. Alikuwa anahitimu katika pharmacy, na leo hii mapharmacy siku hizi wao ni madaktari. Penye wanaitwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. So yesterday we were celebrating a doctor in medicine. As my brother Anthony. Hello. Huyu ni daktari. Kabisa. Ukitaka kutibu kujua penye unatibu paka, penye unatibu njau, penye unatibu ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata dogi yako kama ina shida. Huyu kwa hivyo amehitimu zaidi. Kwa sababu yeye kama anajua anaweza tibu yote. Tumpigie daktari makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua nyinyi mnamsukuaga juu juu tu. Ati kwa sababu amekuja kunyenyekevu anakaa hapa sasa tunamuitanga baba Adasa. Alafu yule mwingine baba Amos. Mwingine ndugu Anton is a doctor. Ninaambia yeye ni daktari. Kama ulikuwa hujajua ujue leo. Na si kujifanya, ni ukweli. Ni ukweli. Kenye iko tu ni kwamba neema za Mungu zimemtosha, ametoa ile nguo zake za juu na akavaa uokovu. Sasa nyinyi mnaonaga tu uzuri hapa, lakini kama ingekuwa inatosha angekuwa na madaktari wale wengine wakijulikana. So niliwaambia hivi, wala ambaye huyo ndugu ambaye nilikuwa nimeenda kusherehekea na huyo mtoto wake. Yeye kuna wale walikuwa wanasoma na wao. By the way wametoka hapa Murang'a Kamaua. So kukawa kuna classmates ambao walikuwa wanasoma nao katika secondary school. So wakaitwa. Wao huwa ni kama wametengeza klabu yao. Wengine ma engineer, ma accountants na kadhalika. And there are people who are able, eh? So wamekuja hapo na magari yao makubwa makubwa mabrand. Lakini mimi niliitwa kwamba siku hiyo mimi nilikuwa naenda kuhubiri. Baada wakati ambapo nilipokuwa nahubiri kuna kitu ambacho niliwaambia. Kenye kinafanya tuwe hapa juu ya huyu mtoto ni kwa sababu ukipata nguru, si mnajua nguru? Eh? Mnajua nguru? Mdhani wewe nguru? Mdhani hajui nguru ni. Okay, nguru. Nguru ni tortoise. Au ukipenda Kiswahili wanaita mzee. Oh, kwa hivyo nikisema mzee mnajua ni nani huyu? Basi mzee Kobe, eh? Ukiona mzee Kobe amekuja hapa kwa hii pulpit hapa na amekaa hapa, ujue si amejiweka hapa. Amewekwa na nani? Na mtu. Hapa ukikuta mzee Kobe amekaa akakalia hapa, usimsumbue. Kuna mtu alimletea. Anza kuzungusha macho uangalie kama kuna mtu ambaye yuko karibu, kwa sababu ana mwenyewe. So niliwaambia huyu mtoto ijapokuwa kwamba ameweza kuhitimu kiwango hicho mahali amefika, wazazi wake wana sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi Ni huyu ambaye ananimulika hapa na mashine. If you are not aware. Yeye anangoja tu. Ndio walikuwa wanasusa wanasema tunataka turuhusiwe tupewe kibali tuweze kufanya mambo ile tunafanyanga. So usimuone tu amekaa hapo. Hata huyo kalikuwa kasichana kadogo, maana kana mwili dogo kama baba yake. Eh? Ukikaona kamevaa kofia hapa kanazunguka namna hii, eh? Mpaka haka kanaitwa daktari kamehitimu. Lakini kamesoma hapa ndani, kuna kisomo kimeingia hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So msimuone Enoch hapo mkafikiri tu ati anashika kamera hapa. Akianza kukwambia yale amepitia utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. So what am I saying? Kuna watu ambao wanagharimika mahali ndio mtu awe mtu. Hata wewe ndio uweze kuwa kenye uko, mzazi wako aligharimika mahali. Hata mimi ndio niwe penye niko, mzazi wangu aligharimika mahali. So today, kulingana na hali hiyo ndio nasema ikiwa kuna matendo ambayo unatendea mtu, usitembee kila mahali ukihubiri. I have got a relative. Na ni mtu mkubwa kabisa, tajiri mkubwa sana. Siku moja alifanya kitu mpaka nikaogopa. Although huyu baba kakangu ambaye ni mkwe alikuwa hapo, lakini sikupenda kwa sababu anazomea huyu mkaza mwana mbele ya umati. Si sawa, kwa sababu hiyo unamfedhehesha, unamdunisha mbele ya watu na unamfanya kwamba aonekane akiwa bure. So leo hii Mungu hapendi kutufedhehesha na hapendi tufedheheshwe. Anapenda kwamba tuheshimiwe na tupewe haki zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama ni mtoto wako usiende kuanza kumtoa uchi mbele ya watu wengine. Tunaelewana hapa? Oh, unaona huyu? Unamwona kama ni mtoto huyu? Eh? Anatuweka ndiye ndorome choko yake tena hapana. Hii maneno yote unaanza kumwambia, unamwambia nini? Unamharibu zaidi kwa sababu unamharibia sifa. Eh? Hata kama ni mnyonge, si umfunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umwambie kwamba Mungu akupe neema ili kwamba maana siku moja anaweza kuwa mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kama ni mumeo au mkeo, usitembee kumtangaza. Hata kama na unyonge wake, unyonge wake ufunike. Ndio maana maandiko yanasema upendo unafunika wingi wa dhambi. Wingi wa dhambi. In other words, hata kama kuna unyonge ambao unaujua, you can be able to cover that. Na unakava katika upendo, maana unataka huyu mtu aweze kuimarika. Maana ukimharibia jina, unamtupa zaidi. Hata sogea karibu ya mbele ya watu. Kwa sababu tayari umemwonyesha kwamba yeye ni ovyo. Si Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's share 1 Corinthians chapter number 13 verse number 3. 1 Corinthians chapter number 13 verse number 3. 1 Corinthians chapter number 13 and verse number 3. 13, 3. Yeah. Inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. 1 Corinthians chapter number 13 verse number 3. Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu ushomwe, kama sina upendo, hivyo hainifai chochote. Bwana alibariki neno lake. Narudia tena. Inasema nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikitoa mwili wangu ushomwe, kama sina upendo, hiyo haifai chochote. Imagine, yani utoe mali yako yote upeane kwa maskini. The key word ni kwamba kama huna upendo. In other words, you must be willing. Na ndio maana tumeanza katika mahali tumetoka katika Deuteronomy chapter number 15 verse number 11. Ikasema kama nakumbuka vizuri, there will always be poor people in the land. Therefore I command you to be open-handed. Open-handed inamaanisha kwamba wakati wote uwe uko tayari katika utayari wa kupeana, uko utayari wa kusaidia. So katika hili maana ni uungu. Ndio maana hapa Hauna upendo, hiyo yote ni bure. Hiyo nataka kusema hapa katika aya ya 3, Paulo akiongea amesema that without love it's nothing. Kama huna upendo, hata utoe mali yako yote na upeane kwa masikini, hiyo yote si kitu. Imagine, yani ni bure. Umefanya kazi ya upepo, yani hakuna kitu ambacho unachofanya ambacho kina matokeo. Kwa lugha nyingine ni kusema haina faida. So the key to us ni kwamba lazima kwanza unapoenda kumsaidia mtu, kwanza kuwe kunamfungulia moyo. Ukishamfungulia moyo, utamganga sasa, unaweza kumhudumia, maana unataka kumponya katika hali anazopitia, hali zake, ili angaa ajisikie kibonge na kujisikia kama mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Katika John chapter number 3 verse number First John chapter number 3 verse number 16. First John chapter number 3 verse number 16, hapo ningetaka kueleza kitu ambacho Yohana, mtume Yohana, askofu Yohana mzee mkubwa wa kanisa ya Yerusalemu, aliweza kuwafundisha kanisa katika wakati huo. First John chapter number 3 verse number 16. Aha, very good. Wacha niweze kunukuu pale. Inasema katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Unaona kenye ambacho kinachofanya tufanye, si mnajua pusi? Eh? Mtoto wa pusi hafundishwi na mama yake kukwara. Mimi niko nao kwa nyumba. Mtoto wa pusi anakwara kwa sababu ni mtoto wa pusi. Ukiona akikwara usimwambie wewe usijifanye kama pusi. Hapana, yeye ni pusi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama yeye ni pusi atakuwa kama pusi. Na kwa lugha nyingine ni kusema usije ukamweka fisi hapa achunge kondoo. Maana bado ni fisi. Na by the way isitoshe atakula kondoo. So hapa maandiko kulingana na Yohana anasema ya kwamba tumeonyeshwa katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. So tumepokea upendo au imani hiyo na mtindo huo kutoka kwake yeye, maana kwanza tumetambua alitufia. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. So unapomfanyia ndugu yako matendo ya huruma ni kwa sababu yeye pia nawe ulihurumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatujilazimishi, lakini tunafanya kwa sababu kwanza tulihurumia. Kama wewe ulihurumiwa, basi pia nawe unahurumia. No wonder John chapter number 3 verse number 16 inasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So upendo wa Mungu ulidhihirika katika hali ya kutoa, and he gave the best. So if we follow Jesus, kama sisi ni wanafunzi wa Kristo, basi hatufanyi mambo kwa sababu ya kwamba ni dini yetu. Tunafanya mambo maana hiyo ndio tabia yetu. That is why we normally say God is good and that is his nature. What does it mean? Inamaanisha kwamba ndiyo hali yake. Dadangu, kama utanung'unika wengine wakiamua wanasaidiwa, wewe unamaanisha kuna kasoro. Lakini kama wewe mwenyewe unajua kabisa wewe ulihurumiwa na ulipendwa, basi hiyo tunda linahitaji kuwa ndani yako, kwa sababu litakupa msukumo. Mungu, kama nimesikia mama nani hapa akisema hapa wakati alipokuwa mnamuita mama nani huyu? Eh? Naitwa mama huyo hayuko. Mimi naweza kumuita Esther yote. Oh, kumbe yuko hapa. Unaona, amesema ati mtu aseme kama si Mungu. Sijui kama umeshika hiyo. Kama si Mungu, sijui ningekuwaje. If it were not the Lord, ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie, Mungu anafanyaga miujiza hata kama hamuionangi. Huyu dada ambaye tuko naye hapa, niliwahi kwenda wakati ambapo alipokuwa amegongwa, ameshapwa na stroke, na mimi nilienda nikamkuta mpaka kwa hospitali pale Kiambu. Sijui kama alikuwa anasikia nikimwombea na nikiongea na yeye, lakini niko hapa na kijana wake na tunaendelea hapa, mimi naendelea kuomba, maana hakukuwa kunaruhusiwa watu waingie wakati nafikiri, I think it was during the, is it before the COVID-19? What was it? Ilikuwa wakati wa corona. Mimi nilianza kuingia Ninaongea na ninamwombea kwamba Mungu aweze kumhurumia na kumtendea. So napata hiyo neno la yule aliyesema kwamba kama si Mungu sijui wewe ungekuwa wapi. If it were not the Lord, my dear sister would not be the same as she is today. But Mungu amemrehemu na amemhurumia. Hata kama unaona anasheshemea, kuna wakati ambapo hangekuwa na neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka kusema kwamba Mungu anatujali na Mungu anatupenda. Kama kuna mambo ambayo unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili yake, ni afya. Halafu ya pili, unaweza kwenda shughuli zako na unarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. So if you can be able to acknowledge God's blessings and God's doings, then blessed are you. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa Yohana anatuambia, maana katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hivyo mwenye alitufundisha mambo ya kupendana ni nani? Kristo. Yeye alitoa uhai wake, na hivyo anasema pia nasi kulingana na maandiko imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No wonder ndio wakati ambapo kunahitajika damu, kuna wanyama wengi sana. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna sungura, kuna kondoo, wataje wote. Lakini mtu akiwa mgonjwa, akiwa hospitali, hakuna mtu amewahi kwenda kutafutiwa damu ya ng'ombe au ya kondoo. Maana wewe si kondoo, wewe ni mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika hiyo tunapata kujua kwamba watu wanaambiwa kwamba mtu hajajitolee. Kuna mtu ambaye anataka damu ya aina hii, wewe kama damu yako ni aina hiyo, kuja tafadhali tuweze kuokoa maisha. So it is biblical. Wakati maandiko yanaposema kwamba imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kama hujaulizwa kutoa damu yako, si utoe mali yako. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna msaada ambao unaweza kumsaidia mwenzio, si umsaidie. Haleluya. Na kama utafanya kwa upendo, haitaenda na upepo, bali itakuwa na maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu teremka hapo kidogo. Verse number 17. Verse number 17 nasema hivi. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia anajaribu kupambanua sasa. Kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Nampenda huyu mzee, alikuwa anawaita wa kanisa, maana alikuwa mzee mkongwe, alikuwa anaita wana. So hapa anatumia lugha anasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, wale wanajua riziki maana yake ni nini? Eh? Wewe mkubwa kama Tanzania, riziki ni nini? Eh? Eh? Eh. Your daily bread. Very good. Mwalimu yuko hapa. Riziki inamaanisha ni chakula cha siku. Kama wewe una chakula ambacho unacho, umzuilie ndugu yako. Wengine hata wanaweka nini huko zinaozea ndani ya nyumba. Haleluya. Wakati watu walipomlilia Mungu wao Mose kwamba wanataka wapewe nyama na mikate, Mungu alimwaonya akawaambia kwamba wakienda kuokota wanaokota ya siku ya kuwatosha na wala isila, na ikilala baadaye walikuta yameoza na harufu.
Wakati nikitoka Nairobi, kama ningeenda mahali sasa tunaishi kwake, ndio nilikuwa naenda kupitia, nikimuuliza kunaendeleaje, kama mke wangu anazoea, alizoea kwa rafiki yake sana, ananiambia hey, angeniita baba Mlezi au angeniita pastor, tafadhali hauwezi kwenda kabla hujaingia hapa kama hujakula kitu, hata kama githeri kia mutang'a. Unajua hiyo si muthokoi, githeri kia mutang'a, ile githeri ya mahindi na maharagwe labda pengine moja moja ambayo iko hapa. Ananiambia siwezi kwenda. Kama ni gunia usipomtia, ananiambia kwamba lazima liwe. Na ninawaambia kwamba ningekuja hapo singetoka na angekasirika kama kwamba nitaacha. Hata baada ya siku kuhamia mahali tuko, tukienda maana tulikaa kwa muda kabla hajaenda. Imagine yeye amenunua viazi na amenunua, alikuwa ananunua na gunia kwa sababu hapa kwake ni kama mkutano, ni kama children's home. Na ananiambia baba Mlezi, huwezi kwenda namna hiyo. Kwanza nikuchotee nini hapa viazi hapo upelekee mama. Aje akapika nashindwa mama, unanipa ya nini? Si upikie hii serikali yako yote imejaa kwa hiyo nyumba. Hautaingia kwa hiyo nyumba hata kama chakula kilikuwa kimewekwa hapa, hatakubali uende. Anataka mpakue nyote pamoja mkule pamoja. Mimi nilikuwa najaribu kukataa, lakini nashindikana. Ukarimu unatoka katika moyo wa mtu. Generosity is not out of your riches or wealth. Maana hapa maandiko yanasema kwamba lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Hiyo ni swali. So kama iwapo unaweza fika mahali ya kwamba unasikia wewe unasikia ngumu kama wengine zama zetu, sijui siku hizi kama kuna fanyango hivyo. Mama akisikia umebisha mlango huko, kaka kaka kaka, na alikuwa anafika labda ni ugali au pengine sasa ndio chakula ilikuwa kwa jiko, anakuwa ninaangania hebu ngoja ngoja kidogo, ngoja nikufungulie. Kumbe anahamisha aingize labda huko kwa bedroom au pengine aweke chini ya mahali ya kiti. Na unajua kama ulikuwa unapika ugali itanuka. So katika hiyo unakuta kwamba yeye anajifanya mchoyo mjanja kwamba anataka kwenda kuficha, lakini wewe uliyeingia utajua kwamba hapa kuna kitu ambaye anafanya nini, kuna jambo ambaye inafanyiwa. Ndio nasema kulingana na Yohana anasema akamzuilia huruma zake. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Hiyo ni dhihirisho kusema kwamba ndani yake mtu ni mchoyo na hana upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama upendo wa Kristo uko ndani yako, you be able to share whatever that you have. No matter what. Hata kama ni kidogo utashiriki, kwa sababu unajua kwamba kesho si yako, kesho ina mwenyewe. Na leo hii ukiashiria, Mungu kesho ataashiria mara mbili au mara tano ya yenye uliashiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. So don't desire always to be kwamba ndio uko on the receiving end. Wakati mwingine huwe ni wakati wako pia wako wa kuashiria, na kama utaashiria utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua yule mwanamke wakati wa Elia, si alikuwa na haki zote? Maana kulikuwa ni wakati wa kiangazi na wakati wa njaa. Na akalia akasema, Mungu Elia akamwambia, tafadhali naomba niletee kwa kikombe nini, kopo la maji. Na ni wakati kuna kiangazi, maji aliafford. Akasema kwamba wacha nichukue maji, akamwambia tulia kidogo, kabla hujaleta maji tafadhali kwanza uniokee kamkate, na ukishaniokea kamkate baadaye uniletee pamoja na maji. Mwanamke akasikia mtihani umekuwa mkubwa, alianza kujieleza, Gai, wache afya mama. Unajua ile kitu ambayo niko naye hapa nikaunga tu kiasi ambaye kamebakia kadogo na kamafuta kidogo, na ninaoka kuni ili kwamba nikiingia kwa nyumba, maana nina mtoto wangu, tukishafika tule tufe. Elia akamwambia, amini kinywa cha mtumishi wa Mungu, nenda ukaniukie kile ambacho nimekuambia kwanza. Alienda, nafikiri alienda shingo upande, akaenda akatengeza, baadaye akamletea mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu alipokula pamoja na hata kunywa maji, ukiwa unajua muujiza ulikuwa unachukua nafasi. Haleluya! Muujiza ulianza kuchukua nafasi wakati wa kiangazi na wakati wa njaa kubwa katika nchi. Huyu mwanamke, maandiko yanasema kwamba kopo lake la mafuta halikupungua, wala kopo lake la unga halikuweza kupungua mpaka wakati neema ya Mungu iliposhuka na Nchi ikaweza kuwa na chakula tena cha kutosha. Hiyo nataka kusema it is only that we have got what we suffer from unbelief. Tunaumia kutokana na hali ya kutokuwa na imani. Sisi ni watu lakini hatuamini. Eh? So hapa maandiko yanatuonyesha kama una kitu, riski yako ya wakati unaona kuna mtu mwingine amekuletea. Atakuwa amekufungulia kibali mwingine aje akuletee badala ya mwingine kuja kuchukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. You release, you receive. In other words, you open the door from the giver. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende hapo chini. Aya 18. Aha, sikiza hapa. Aya 18 inasema, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Hapa Yohana anahubiri mambo ya upendo wa kweli. Kuna uwezekano tunaweza kuwa tunakaa kama wandugu au wadada, lakini tunapendana kwa domo. Eh? Kwa domo. Lakini inapofika katika kitendo chenyewe inakuwa inahubiri kitu kingine tofauti. So the Bible says watoto wadogo, imagine, usifikiri watoto hao walikuwa kwa Sunday school. Yohana alikuwa anaita kanisa maana alikuwa mzee mkongwe. Watoto wadogo, watoto wadogo. Anasema watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. So if truly you want to prove the love of God in you, be tayari kufanya kile maandiko inasema. Kama utakuta mtu mhitaji mbele yako, msaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho niliangalia hapa katika Luke chapter number 4 verse number 18. Nafikiri ikifika quarter past itakuwa ninamalizia. Mahali nitaachia nitakuja kumalizia come next Sunday morning. Luke chapter number ni mahali tunajua Luke 4:18. Usikie injili mahali ambapo imetoka na jina yake. Luke chapter number 18, 4:18. Ya, inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Last time nilisema kwamba Mungu atashukia umasikini. Sasa hapa imagine Mungu amemtia Yesu mafuta ili aje wahubirie masikini habari ya kutoka katika umasikini wao. In other words, is concerned for the poor. And you know that's why he said what? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. In other words, alikuwa anakuja kuletea watu uzima na uzima kweli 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 kweli, na uzima kweli kweli hauwezi kuingia kama umasikini huko. Leo nasema si Mungu upako huu ambao ulioweza kutiwa ndani ya Yesu ukaweza kuja na kuweza kutukomboa katika hali ya umasikini wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si ujumbe huu ukaweza kututoa katika hali ya uchochole. Kama kuna mahali ambapo tumejikuta tumenaswa, maana imetangaza mambo ya kuashiriwa pale mwisho imesema na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Si Mungu awafungue katika siku ya leo. Kama kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yamezuia kwamba usipenye na usifikie hatima za Mungu, leo kuwa huru katika jina la Yesu. Kwa sababu kama hiyo ndio injili ambayo iliyofanya Yesu atiwe mafuta, basi hiyo injili kama haijakamilika kwako itakuwa haitafanya kazi. Leo nasema Bwana Mungu amemtia Yesu mafuta, na leo pia Yesu naye ametutia mafuta kupitia katika Roho wake ili tuwatangazie watu habari njema. Na habari njema ni hii ambayo inatangaza siku ya leo ya kwamba Mungu anashukia umaskini na Mungu anajali sana wale wanaonewa, wale ambao wamesongwa, wale ambao pengine wanafinyiliwa. Hata imagine inatumia neno kusema na vipofu kupata kuona tena. Mungu anataka tuone mambo yakiwa wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. So in other words, God desires that we come out of our poverty.
Inafungwa ng'ombe, inafungwa farasi, wanabebeshwa kenye ambacho hataki kubeba. Hiyo nasema kwamba kama umekuwa ukifanya kazi ambayo haina faida, leo hii tunakata hiyo kongwe katika jina la Yesu. Kama kuna mizigo ambayo umekuwa ukibeba na sio haki yako kuibeba, leo hii tunaikatakata katika jina la Yesu, ili kwamba uwe mtu huru na utembee ukiwa huru. Wonder that is why the Bible says in Mark chapter number 11 and verse number 28. Njooni kwangu nyinyi nyote ambaye mnaoshoka na mnaobeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Alafu anasema mchukue nira yangu, maana nira yangu ni laini. Haleluya! Hiyo kongwe nyingine ikatika katika jina la Yesu. Na kama utabeba kongwe, funganishwa kongwe na Yesu, maana mzigo utakuwa rahisi. Haleluya! Maybe you can refer there. Sikuwa nimenukuu, lakini nimesikia Roho wa Mungu amenielekeza hapo. Hiyo Matthew chapter number 11 verse number 28. Sikia inasema nini? Verse number 11 verse number 28. Matthew, yeah, 11. Very good. Inasema hivi pale, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Let's go next. Aha. Hiyo hapo ndio mahali nilikuwa nalenga. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Haleluya. Ndio maana nimesema tunakatakata kongwe zingine ambazo zinaweza kuwa zinatuzuia kuweza kujifundisha kutoka kwa Kristo. Kama kuna kongwe yoyote ikatika katika jina la Yesu, ili tukaweza kuwepo hiyo kongwe ambayo itakayotusaidia katika maeneo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. I like that. Narudia hapo tena. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya! Unapoangalia unaweza kuona kwamba kuna mambo fulani ambayo ametaja pale, eh? Ni Yesu anaongea juu ya maneno haya, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. In other words, he is friendly, he is all loving, all caring, he is not harsh. Atakufahamu, atakuelewa. Wakati ambapo huwezi kukimbia, atajua kwamba unastahili kwenda mwendo wa polepole. Wakati ambapo unasema kwamba nimechoka, atajua kwamba atakupa nguvu mpya kama ilivyonukuliwa katika kitabu cha Isaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. He will never rebuke you because of your weaknesses. So anasema nini? Narudia tena, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hapa tuna walimu wangapi? Usione haya, sitakuchokoa. You are a teacher by profession. Unataka kusema ni nani tu peke yake, ni mimi peke yake iko hapa? Hakuna mwalimu yoyote, walimu wengine walitoka au wameenda nje. Eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijaona mwalimu nikiwa na mmoja ambaye ni retired ambaye yuko nyuma yangu hapa, ambaye ni mpole, ambaye hakuna wakati atakasirika, eh? Na shule au aweke kiboko. Na wale wetu wa zama zetu akikasirika na anaona uko pale nyuma sijui pengine unafanya mchezo, anachukua dasta anatupa huko, hajali kama itakuangukia kwa uso au kwa jicho, maana amekasirika. This is story. Ni ukweli ulikuwa unafanyikaga hivi. Hata unaweza kuopo ni sio ulikuwa unasumbua. Yeye amekasirishwa na mtoto pale, maana ameona ana misbehave, na anachukua hiyo dasta anaitupa, na hajui na ni bao. Unajua hiyo kitu kija kikimisi kugonga kwa macho, basi imeharibu. Hapa sikiza tofauti ya huyo mwalimu. Hawa walimu wako hapa ni wazuri. Sikiza. Inasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. In other words, kama utakosana na upitana na Yesu, Makusudi ya Mungu ni kwamba tuburudike. Makusudi ya Mungu ni kwamba tuwe na amani. Makusudi ya Mungu ni kwamba kama ni utajiri atutajirishe. Makusudi ya Mungu ni kwamba atuondolee kama ni maradhi, atuondolee magonjwa. Makusudi ya Mungu ni kwamba atulishe ili kwamba tuwe na shibe katika maeneo yetu na katika wakati wetu. Leo nataka kusema haya mambo inawezekana kwa sababu maandiko yamesema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Nimesema nataka kumaliza katika muda huo, lakini maybe ningesoma tu mstari mmoja alafu niache hapo, baadaye tutaendeleza next Sunday. In Psalms 14 verse number 6. 14 6 14 Psalms 14 and verse number 6. Nataka nifungie hapo, lakini come next Sunday, God willing, taendeleza kutoka hapo ndio nimalize hiyo sehemu ambayo imesalia. Zaburi 14 na aya 6 inasema, mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Sijui Kiingereza kinasemaje? Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge. Yaani in other words, mambo ya mnyonge haiyashughulikii vizuri. Eh? By the way, hata mahali pengine nasema kwamba tajiri ndio ana marafiki wengi, lakini maskini hana rafiki. Eh? Kiingereza kinasemaje? Please. Yeah, very good. Inasema, your evildoers frustrate the plans of the poor, but the Lord is their refuge. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anavyowajali maskini na wale ambao ni wanyonge. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wakati ambapo mnafanyiwa dhuluma, Mungu atawatetea. Wakati ambapo utakapokuwa umeshindwa, Mungu atasimama na wewe. Na kama kuna mtu ambaye amekuonea, fanya kimbilio kwa Bwana. Na kama utamkimbilia Bwana, hautaaibika. Jina la Bwana libarikiwe sana. In fact, the point here inaposema kwamba wale watu waovu wana frustrate plans ya wanyonge. Nilisikia kitu juzi hapa, kuna watu ambao wanadai mambo ya shamba yao, sio wako hapa, wametoka hapa Lari, na mashamba yanasemekana yako kule upande wa Nakuru, na wengine ingine ambayo nimesikia tu iliweko katika runinga, hata ingine nilisikia ilikuwa Pwani. Kuna wale mabwenyenye, shamba ni la watu fulani, lakini wengine wanakuja wanatumia uwezo wao. Sababu nilisikia wale wakilio wakisema serikali itume askari ili kuwa na usalama ndio waweze kutawanya ile shamba yao. Kwa lugha nyingine nasema wale wanafanya hiyo vitu si watu wameokoka. Lakini nataka kusema, as the Bible puts it, your evildoers frustrate the plans of the poor, but the Lord is their refuge. He reketh is their shelter. Leo nataka kusema kwamba wakati ambapo mnyonge ameonewa, Mungu ataingilia kati. Na kama unataka uweze kujua ghadhabu na hasira ya Mungu, udili na mnyonge. Wakati ambapo umedili na mnyonge, umegusa baridi ya jicho ya nani? Ya Mungu. So leo hii wapendwa, situkubali kwamba tukaweza kupokeana na kuinuana, kutiana moyo wakati tunapatana na wanyonge katikati yetu, na kama tutafanya hivyo tutabarikiwa na Mungu wetu awabariki sana.